Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.
Mimi naendelea kukupa update yaliyojiri kwenye anga la kimichezo Tanzania na kwingineko ulimwenguni, na tunafahamu siku ya jana washika mitutu wa London Arsenal waliendeleza kipigo kwa majogoo wa jiji kutokea Liverpool pale pale Emirates Stadium, ushindi wa goli 3-2. Lakini pia kuna mengi ambayo watu wameyatabiri kuhusiana na klabu hiyo ya Arsenal. Tutazungumza hapo baadaye, lakini moja kwa moja tuzungumzie mchezo wa Manchester United na Everton pale katika dimba la Goodison Park. Manchester United jana waliibuka kidedea na ushindi wa goli 2-1. Niliona comeback nzuri sana kutoka kwa Cristiano Ronaldo baada ya Erik ten Hag kumtoa nje Antonio Martial, na Ronaldo alivyoingia tu alionyesha kwamba yeye ana umuhimu kwenye kikosi cha klabu ya Manchester United. Sasa goli ambalo amefunga Cristiano Ronaldo usiku wa jana ilitengeneza rekodi nyingine ya kufikisha magoli 700 na kumpita Messi magoli 9 tu katika michezo yote ambayo wamechezea katika ngazi ya club. Cristiano Ronaldo mwenye umri wa miaka 37 amefunga magoli 700 kwa ngazi ya club katika mechi 942, huku akiwa pia amehusika kwenye magoli 199, yani pasi za mwisho ama tunapendelea kuziita assist kiufundi zaidi. Lakini Lionel Messi mwenye umri wa miaka 35 yeye amefunga magoli 691 katika mechi 820 za ngazi ya club, huku pia akiwa amehusika kwenye magoli 290 kwenye pasi za mwisho. Na Ronaldo yuko mbele bwana kwa Messi kwa magoli 9 tu, lakini Ronaldo yeye amecheza mechi nyingi sana kuliko Lionel Messi la Pulga. Kwa hiyo huenda akifikisha mechi ambazo Ronaldo amecheza anaweza akampita zaidi ama akawa pia asifanye hivyo. Hii ni football na huwa siku zote rekodi zinaendelea kutengenezwa na kuvunjika. Juzi Messi aliweka rekodi ya kuwa mchezaji wa kwanza kwenye historia ya Champions League kufunga against timu 40, yani kufunga dhidi ya timu 40, na hakuna mchezaji yoyote yule ambaye amefanya hivyo. Hiyo ni historia ambayo pia ameitengeneza Messi katika ulimwengu wa soka duniani hapa. Lakini Ronaldo amefanya hivyo usiku wa jana. Mashabiki wa Manchester United, nyie mnazungumza nini? Mimi nataka uniambie hapo kwenye comment, kwa sababu Erik ten Hag ndiyo experience yake ya kwanza kwenye ligi ya EPL, lakini pia bado kuna ambao wanasema anahitaji muda, lakini kutocheza kwa Cristiano Ronaldo ndio kunaibua maswali mengi. Kwa nini hamweki kwenye first 11? Lakini Ten Hag yeye alithibitisha kwamba Ronaldo bado anaendelea kufurahi maisha akiwa United. Maoni yako nini kwenye hili? Hebu tuwekee hapo kwenye comment. Big shout out kwa DStv. Mimi naitwa Eid Mola.